Iliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Lakini sote kama tunavyofahamu sote, michezo ni gharama. Michezo ni gharama, ni uchumi ule. Taka investment kubwa kweli kweli. Sasa wakati ule Biashara United inawika, inafanya vizuri sana. Ilikuwa na ufadhili wa Barrick North Mara. Ufadhili ambao ulikwenda ukafika mahali ukakoma. Kwa sababu unajua tena makampuni ya wenzetu haya yanaendeshwa na sera mbalimbali na mambo kama hayo huko. Sasa wale shareholders wa ile kampuni walifika mahali wakasema, sisi kwenye michezo bwana tusiende, sisi tutasaidia jamii kwa kuinvesti kwenye miradi ya afya, elimu, barabara, maji na vitu kama hivyo. Ili la burudani labda tutalitizama baadaye. Lakini kwa siku za karibuni hapa waliahidi kutujengea pia uwanja mzuri pale, uwanja wa kisasa wa mpira. Lakini kwenye ufadhili wa timu moja kwa moja kule wamejitoa. Kwa hiyo sasa ikabaki ile timu iendeshwe kwa nguvu za wadau mbalimbali. Kumbuka hata mimi walinishirikisha mwaka jana pale wakati tunaenda kucheza Tabora, Tabora United. Hawa Tabora United hawa mnaowaita nyuki walikuja pale mara tukawagonga kichuri bakuli bila nyama. Sasa tukawa nalikuwa tukienda Tabora kule tukadraw tu, tunapanda tunaingia Premier. Tukajipanga wenyewe na vichuri vyetu, tukajizatiti. Lakini ufadhili wetu kwa pale ilikuwa ni ufadhili huu wa kuokoteza okoteza. Sasa timu ya mpira ukiendesha kwa kuokoteza okoteza na kwa kumfata RC, hebu mpigie mfanyabiashara fulani, mtafute fulani, mtafute yule, inakuwa changamoto kidogo. Of course bahati mbaya tu Chacha rafiki yangu RC Tabora ni mwenyeji wa Mara, kwa hiyo anajua ingredients za kichuri. Tulipofika pale alidilute kichuri chetu, wakatugonga mbili bila sijui tatu zile, tukarudi wapole Mara. Lakini waliotugonga ni uongozi ule RC Mara, alafu RPC wake mwenyekiti wa timu naye Mara. Kwa hiyo kichuri kikapigwa maji, tukarudi wapole. Sasa tukiwa tunapambana huku chini, ile changamoto ya ufadhili ikaendelea kutugharimu. Alijitokeza mwekezaji pale, alitaka kuwekeza kwenye ile timu. Kwa mfano vikao na wataalamu wangu pale na chama cha mpira wa miguu. Kuna mambo walikuwa hawajayakamilisha, lakini wakiyakamilisha tunaweza tukampata yule mwekezaji. Sio wa kiwango kikubwa, lakini at least timu itakuwa na mwekezaji ambaye anatokea Dar es Salaam. Tunatarajia ikipata uwekezaji wa hivyo itaenda. Lakini kwa mtindo ule wa bakuli, ni timu moja tu duniani ambayo imewahi kufanikiwa ikawa na mafanikio kwa kutembeza bakuli. Nadhani mnaifahamu, si ndio?
Ndio. Yani.
Wananchi hoye.
Oye.
Hao tu. Tena wakiwa katika hali hiyo ndio wanakuwa wakali kweli kweli. Timu inakuwa kwenye kiwango cha hali ya juu. Ndio maana ni timu bora kabisa Tanzania. Sasa ikiishi ile ikiwa haina hela ndio wanakuwa hatari kweli kweli. Hivi ninazungumzia Mara, si ndio? Samahani. Kwa hiyo kwenye mchezo huo wa mpira wa miguu, ili labda niliunganishe hili swala na swali alilouliza ndugu yangu James. Ni James au na yeye James? Kuhusu masuala ya mpira, of course, na mliuliza pia masuala ya utamaduni kwa maana ya ngoma za kienyeji.
Niseme katika one of the areas ambapo wananchi wame preserve culture ni mkoa wa Mara. Wame preserve kweli tamaduni zao. Kwa hiyo ngoma zile kila kabila wana vikundi kadha wa kadha vya ngoma za kienyeji. Kama serikali of course tunaingia kusupport creativity. Kuna vijana wangu walijitokeza, nikawatafutia ufadhili ingawa hawakushika kasi, lakini tulikuwa tume aim kufanya mashindano ya ngoma za jadi katika kila wilaya, kwa makabila, kwa nini kila wilaya, alafu tunakuja tunapata kimkoa.